Watumishi hawa ambao wameingia kazini leo ni watumishi ambao wanakwenda katika parishi zao kusaidia jamii kuhubiri habari njema za Injili ya Yesu Kristo, lakini vile vile kuliweka taifa letu vizuri katika mambo yanayohusu maadili. Tunajua wazi kwamba tumevamiwa nchi yetu na mambo mbalimbali na tamaduni mbalimbali kutoka nje ya nchi, na mambo ambayo haya si utamaduni, si mila zetu, yameingia katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kanisa pamoja na serikali tunashirikiana kushughulikia hali inayohusu maadili katika nchi yetu. Na leo hii tumepata kikosi kikubwa kabisa cha watumishi ambao wanaingia kazini kuweza kuifanya kazi hii, kusaidiana na serikali na taasisi zingine za dini na watu mbalimbali ambao wanaitakia heri nchi yetu ya Tanzania. Kazi ya kuweza kuelimisha watu, kuwasaidia watu kudumu katika maadili ya nchi yetu hii ya Tanzania na kutokana na utamaduni wetu.
Mkasimame sana kukemea haya yanayoendelea, masuala ya hovyo hovyo ambayo hayafanani na maadili yetu tukayakemea. Tukakemee masuala ya mmomonyoko wa maadili kwa ujumla, tukawarudishe vijana kundini. Naamini Baba Askofu, hii ndio kazi kubwa ya wachungaji. Tukifanya kazi huko vizuri, basi kule za serikali nako tutafanya kazi vizuri kwa wepesi. Lakini naamini hatujashindwa, naamini mnaweza, mmepikika vizuri, sisi tunawategemea. Pale ambapo palikuwa na mapungufu kwenye nafasi zetu kule kwenye makanisa chini huko, basi ninaamini kwa kuzalishwa hapa kutaenda kuziba pengo ambayo imani hii itaendelea kutawala na neno la Mungu litaendelea kuhubiriwa na watu wataingia kundini. Kama serikali tunafanya kazi yetu, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anafanya kazi kubwa, sisi wakuu wa wilaya tunafanya kazi kubwa kukemea, lakini peke yetu hatuwezi, Baba Askofu na viongozi mlioko hapa. Kuzalishwa wachungaji hawa ni ishara tosha kwamba sasa kazi inaendelea, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee, na sisi kazi tunaamini itaiendeleza. Masuala ya hovyo hovyo ambayo hayafanani na maadili yetu tukayakemea. Tukakemee masuala ya mmomonyoko wa maadili kwa ujumla, tukawarudishe vijana kundini. Naamini Baba Askofu, hii ndio kazi kubwa ya wachungaji. Tukifanya kazi huko vizuri, basi kule za serikali nako tutafanya kazi vizuri kwa wepesi. Lakini naamini hatujashindwa, naamini mnaweza, mmepikika vizuri, sisi tunawategemea.